Hii ni Azam FC TV, kipindi kinachokuletea matukio yote ya ndani na nje ya uwanja kuhusu timu bora ya Azam FC. Wiki hii tutaangazia mwenendo wa Azam FC katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara mzunguko wa 20 na 21. Azam FC ikiibuka na alama 4 kati ya alama 6 ya mechi za nyumbani.
Imefika kwa Sabit Hamis, lakini anapoteza mpira, anacheza Azam FC. Yazid Omar kwa Prince Dube. Dube! Prince Mpumelelo Dube anakwenda kuadhibu tena Mbeya City.
Lakini pia timu nzima ya mauzo ya Sarafu yatinga Chamazi kujionea mambo mbalimbali uwanjani hapo. Tafadhali baki nasi hadi mwisho.
Sisi tumeanzia kwa wadhamini wetu ambao sasa tumeanza na mdhamini wa Sarafu, pia tutakuja mdhamini wa Uhai Drinking Water, nao pia timu ya mauzo itakuja kutembelea hapa.
Saidi ndugu yangu umefika wapi? Nakata tamaa na biashara ndugu yangu. Nakata tamaa. Saa 1, saa hizi saa 9, nakata tamaa ndugu yangu ya biashara.
Karibu.
Asante.
Tanikia hapa.
Mwaka huu sitoboi.
Asante.
Mama habari yako?
Safi za kwako.
Bwana, naomba unisaidie namba jamaa unakuletea mizigo.
Mimi natumia application ya Sarafu.
Sarafu?
Ndiyo.
Sarafu ndo nini?
Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application. Na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.
Tuanze kipindi chetu kwa kuangazia Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, Azam FC ikikamilisha mzunguko wa 20 na 21 kwa kucheza dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons katika uwanja wa Azam Complex. Mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City, Azam FC iliibuka na ushindi wa magoli 2-1, magoli yaliyofungwa na Eid Seleman Nado pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Akiwa anaomba msamaha Eid Selemani Ali Nado. Dakika ya 4 anawatanguliza Azam Football Club. Imefika kwa Sabit Hamis, lakini anapoteza mpira, anacheza Azam FC. Yazid Omar kwa Prince Dube. Dube! Prince Mpumelelo Dube anakwenda kuadhibu tena Mbeya City.
Prince Dube anafunga goli hilo ikiwa ni muda mrefu umepita bila kutikisa nyavu. Mara ya mwisho kufunga goli ilikuwa ni mechi dhidi ya Mwadui iliyochezwa Chamazi Oktoba 15 mwaka 2020. Azam FC ikiibuka na ushindi wa goli 3-0. Ni kipindi kigumu kwa mshambuliaji anapitia akikosa kufunga magoli. Tarehe 25 mwezi wa 11 katika mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, Prince Dube alipata majeraha yaliyopelekea kukaa nje ya uwanja kwa takriban miezi miwili. Dube alionekana kwenye hisia kali baada ya goli hilo kuonekana akimshukuru Mungu. Mechi ya mzunguko 21 dhidi ya Tanzania Prisons, Azam FC ilishindwa kutoboa nyavu za mpinzani na kufanya mchezo huo kuibuka kwa sare ya bila kufungana. Prisons ni timu ngumu sana kuweza kuchukua pointi kutoka kwao. Katika msimu huu, Azam FC imeweza kuibuka na pointi 4 tu kutoka kwa timu hiyo kwa mechi zote mbili, ikishinda ugenini na kutoa sare nyumbani. Tulizungumza na kocha mkuu George Chicken Lwandamina akizungumzia michezo hiyo miwili.
I would like to separate these two games. The first game that we played, we had enough time to prepare. So we were ready for that game. I know towards the end of the same Mbeya game, we resorted too much to long balls.
which we can't play. Sometimes we play with the lone striker, so it's very difficult if the midfield does are not supporting him in good time, then you put pressure on the defense. It's good that we picked up 3 points, and that's positivity. And then we'll talk about this game. It was a tough game, which had the lesser chances, I'm sure, for both teams. We tried to make tactical changes so that we have maybe two strikers so that they work and we can find the goal. But all the same, it couldn't work out. And the midfield got weak after we took off Bryson and Muda. We introduced Tigere, but he couldn't apprehend to the movements of the ball. Yes, going forward, he was doing much better, unlike in defense. It's unfortunate that we didn't collect maximum point. We would have loved so that we stay still in contention for the championship.
Azam FC inaonekana kusuasua katika ligi kuu ya soka ikizidiwa alama 12 na anayeongoza ligi. Tarehe 27 itashuka tena dimbani katika mechi ya shirikisho ya Azam Sports. Je, Azam FC itageuzia macho katika michuano hii ambayo bingwa anapata nafasi ya moja kwa moja kushiriki kombe la shirikisho la CAF barani Afrika? Kocha Lwandamina ana mtazamo gani?
It's totally different ball game. Being a cup game, it has its own motivation, and I'm sure that one, if you lose, you cannot recover. So that motivating factor, of course, we have to work extra harder. There are no easier games. Whether you play a small team or a big team, it's always cup final. So cup game, every game you play, it's a cup final, and you have to treat it as such. And we are renowned to that cup, and we have to do better.
Lwandamina pia amewataka mashabiki kuendelea kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu licha ya matokeo inayoyapata, kwani bila wao hamasa hupungua kwenye timu.
Of course, we need a lot of fans, and the team is coming out of its shell. I'm sure games are improving each day, so they have to rally behind the team. Today I was impressed. I saw a lot of groups of supporters. They have to die with the team. Whether it is going down or it is going up, we need them. We need them to boost the morale of the boys. 11th or 12th player is always important.
Hii ni Azam FC TV. Tukirejea tutaangazia ziara ya Sarafu ndani ya Azam Complex. Karibu tena katika Azam FC TV. Idara ya mauzo na masoko imeandaa utaratibu maalum wa kualika wadhamini wake kutembelea uwanja wa Chamazi na kujifunza mengi kuhusu klabu hiyo. Kwa kuanzia, timu ya mauzo ya Sarafu imekuwa ya kwanza kuzuru uwanjani hapo.
Tumeanzisha program maalum kabisa ya wale wadhamini wetu wa ndani waweze kututembelea kuweza kuona maendeleo ya klabu yao. Wadhamini wetu ni, ukiangalia katika jezi yetu ya klabu ya Azam FC, jezi bora kabisa barani Afrika, kuna maji ya Uhai, maji bora kabisa Uhai ambayo yanapatikana Tanzania nzima kabisa na Afrika Mashariki na Kati, na Sarafu, umeona application ya Sarafu ambao wale wakina Mangi wote Tanzania, wakina Mangi wote hapa Dar es Salaam wanaweza kupata huduma hii ya vitu mbalimbali, sio vitu tu vya Azam, bali na vitu vingine vyote ambavyo product za makampuni mbalimbali. Pia kuna mdhamini mwingine hapa ambaye ni wa Azam TV ambaye yuko nyuma, na pia kuna mdhamini wetu pia wa Azam Pesa. Lengo la kuanzisha programu hii ni kuweza wadhamini wetu waweze kutembea katika klabu ya Azam FC, waweze kuona maendeleo ya compound yetu ya klabu ya Azam FC bwana, na pia waweze kuangalia mechi zetu mbalimbali ambazo zinachezwa kama hapa leo. Sarafu, timu ya Sarafu ambayo timu ya mauzo ya Sarafu imeweza kuja kutembelea leo katika compound yetu na waweza kujiona maendeleo ya klabu yetu, maanake uwanja wetu ni bora barani Afrika.
Timu ya Sarafu ilianza ziara yake kwa kutembelea ofisi ya kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya Azam na kukutana na Thabit Zakaria, mkuu wa kitengo hicho, na kueleza kwa kifupi ni shughuli gani zinazofanywa na idara hiyo.
Tunashughulika na uzalishaji wa vipindi vinavyohusu klabu Azam Football Club, lakini na utoaji wa taarifa za klabu kwenda kwenye taasisi nyingine, lakini hata ndani ya taasisi kampuni mama wenye humu ndani, na pia kuwasiliana na kama wadhamini wetu wengi ni ndio nyinyi kama Sarafu hivi, na kutengeneza picha nzuri ya klabu kwenye jamii, hasa kusema kulinda brand ya klabu ya kwa kuhakikisha inazungumzwa vizuri, klabu haitaki kusema sema vibaya, kudhibiti namna gani taarifa zinatoka, zinavyovuja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio idara yetu, tunaunganisha klabu yetu na taasisi zingine kimawasiliano, na kama unavyojua sasa hivi dunia sasa mawasiliano imekuwa ni sekta kubwa sana ambayo ni biashara, ni kila kitu imo kwenye mawasiliano. Kwa hiyo sisi tunashughulika na hilo kwenye klabu hii. Karibuni sana.
Wengi mnasikia kuhusu Sarafu. Hapa timu ya mauzo ya Sarafu inadadavua kila kitu kuhusiana na app ya Sarafu.
Sarafu iko chini ya kampuni inaitwa Azam Pay. Na Azam Pay ni moja ya kampuni iliyoko ndani ya makampuni ya Bakhresa Group of Companies. Na hawa nilionao ni sales representatives wa mauzo au mameneja mauzo na wenyewe ambao wanatusaidia kusukuma mauzo sokoni. Wote wako chini ya Azam Pay. Labda nigusie kidogo Sarafu ni nini. Sarafu ni application ambayo inamwezesha mteja wa rejareja, sana sana tunapenda kuwaita mangi shops, hawa wanauza maduka ya rejareja, kuweza kufanya manunuzi yao kupitia simu janja. Yaani ni application ambayo unaweza ukaingia sasa hivi kwenye simu yako, simu janja yako, ukadownload app nani kitu kinaitwa Sarafu, ukachagua bidhaa zako kwenye simu bila kutoka ndani ya duka lako, ukafanya manunuzi, sisi tukaleta bidhaa zako mpaka mlangoni. Na Sarafu watu wanavyoiona labda iko sababu iko chini ya Azam au Bakhresa, basi inauza bidhaa za Azam peke yake. Hapana. Sarafu inauza bidhaa za Azam na zile ambazo sio za Azam. Sisi vitu ambavyo hatuviuzi kwenye Sarafu ni vitu vikubwa vitatu. Kwetu sisi haturuhusu pombe, haturuhusu sigara, haturuhusu kondom. Lakini vitu vingine vyote ambavyo unavipata kwenye duka la Mangi vipo kwenye Sarafu, ambapo kwa sasa tuna operate, tunafanya kazi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Japo tuna malengo makubwa ya kwenda nje mikoa mingine, then tukimaliza Tanzania tutaenda kwenye nchi 9 tofauti ambazo Bakhresa anafanya kazi. Labda nigusie kidogo faida ambazo zinapatikana Sarafu. Kwa nini mteja atumie Sarafu? Kama unavyojua Sarafu, sisi mainly tumekuja kumgusa yule mteja wa chini ambaye kazi yake kila siku ni kukusanya zile shilingi mia mia kumi kumi. Kwa bidhaa zetu sisi kwanza bei nafuu. Ukilinganisha na akifunga safari akatoka hapa labda tukasema ameenda labda Kariakoo, ameenda Manzese. Kwa sababu bei nafuu, kwa sababu bidhaa nyingi sisi tunatengeneza. Kwa sababu sisi tunatengeneza, tumeamua kuziuza kwa bei ya chini. Upatikanaji kwetu sisi bei ya chini ukikompea na maduka mengine ya jumla. Lakini pia kama tulivyosema, usafiri. Usafiri kwetu sisi ni bure kabisa. Ukinunua Sarafu sisi tutakuletea mpaka dukani kwako bila makato yoyote na bure mpaka mlangoni kwako. Tatu, tumesema uhakika wa upatikanaji wa nini? Wa bidhaa.
Kwa sababu tumesema tunauza bidhaa nyingi na sisi tunachukulia moja kwa moja kiwandani, hatuchukulii kwa mtu wakati, hatuchukulii kwa nani. Kwa hiyo bidhaa zetu sisi ni za uhakika na upatikanaji wake ni wa uhakika.
Mimi nijazilie tu kwa kuwakumbushia wote ambao wanataka kuifahamu Sarafu ilivyo, inapatikana wapi na unaipata vipi. Sarafu unaweza ukaipata kupitia simu janja kwa maana ya Android zote na iPhone user pia unaweza ukaipata Sarafu. Kwa watu wa Android wanaingia tu Play Store, wanapakua Sarafu, wanaweza kuanza kutumia. Lakini kwa iPhone user wanaweza kuingia kwenye App Store pia wanaweza kuipata Sarafu na kuanza kuitumia. Lakini pia kwa maelezo zaidi wanaweza kupiga namba yetu ya customer care, wanaweza kupata maelezo zaidi ambayo ni 0800 78 55 55.
Mbali ya faida alizozisema bosi wangu Henry Mtebe, yeye alitaja faida tatu. Tuna faida kama 8 ukitumia huduma yetu hii ya Sarafu. Ukiwa mteja katika hii huduma yetu ya Sarafu, hata kama wewe uko mkoani, hapa umemwacha kijana wako dukani, utafanya manunuzi yako na vile vile utaletewa mzigo wako mpaka dukani kwako pasipokuwa na tatizo lolote lile. Vile vile huduma yetu kama nilivyoambiwa kwamba haina makato. Tunaanzia kiwango cha shilingi 50,000 tu. Yani ni rahisi sana kuliko yani huduma zozote zile ambazo unaweza ukazipata. Na vile vile upatikanaji wa bidhaa, yani utapata bidhaa zote kwa wakati huu mmoja. Kwa sababu mwanzo tulivyoanza, tulianza na huduma za kwetu tu sisi kama Bakhresa, lakini sasa hivi tumepanua wigo. Tuna bidhaa nyingi sana, 100% ni tuseme ya bidhaa ambazo ziko mtaani huko tunazo katika app yetu ya Sarafu. Kwa hiyo unapoingia katika app yetu ya Sarafu utapata bidhaa za makampuni tofauti tofauti. Badala sasa wewe kufunga duka lako kwenda kwa mangi kununua huko duka la jumla, sasa hivi utapata bidhaa zote kupitia simu yako ya mkononi. Ndio maana tunakwambia Sarafu wezesha fursa.
Nitakazia kidogo kwenye wenzangu walipozungumza kwenye swala la bidhaa, kwa maana kuna changamoto nyingine unaweza kukuta mteja anaagiza bidhaa anakuambia mzigo wangu umekuja siku inayofuatia. Ni kulingana na utaratibu tulioweka kwenye system. Mteja wetu anapofanya manunuzi, kama akifanya kuanzia asubuhi mpaka saa 5 kamili, uhakika wa mzigo wake ni kwamba utafika ndani ya siku hiyo. Lakini atakapofanya bidhaa manunuzi kuanzia saa 5 na kuendelea, kwenye system yetu itamuonyesha moja kwa moja kwamba huo mzigo wake utaupata siku inayofuatia asubuhi, aidha kabla saa 4. Lakini kama atafanya baada ya saa 5, ina maana atapata siku inayofuatia. Akifanya kabla ya saa 5, mzigo wake ataupata ndani ya siku hiyo hiyo.
Kupitia app yetu ya Sarafu ni rahisi sana kwa sababu manunuzi yake malipo tunayafanya kupitia mitandao. Kwa hiyo tunahusika na Airtel Money, unaweza ukalipia kupitia Tigo Pesa, unaweza ukalipia pia Halotel. Pia tuna huduma za kibenki, unaweza ukalipia kupitia benki. Vile vile tunakuletea mzigo mpaka nyumbani dukani kwako bure kabisa, free delivery.
Pamoja na huduma tunazotoa, tuna cover Dar es Salaam nzima na viunga vyake, manispaa zote ambazo zinapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini maeneo yote ambayo aidha yako ndani zaidi, huduma yetu inafika. Kwa Mangi hana haja ya kuweza kutembelea maduka makubwa kwenda kuchukua mizigo, tunafika huko kote.
Vile vile katika application yetu ya Sarafu unaweza ukajipatia jezi zetu za klabu yetu ya Azam FC kwa saizi zozote, kuanzia mtoto mdogo umri wa miaka 1 mpaka 6, kuanzia 7 na kuendelea mpaka yule mtu mkubwa. Mwisho kabisa naomba kusema kauli yetu mbiu ya Sarafu inasema Sarafu
Wezesha fursa.
Saidi ndugu yangu, umefika wapi? Ah, nakata tamaa na biashara ndugu yangu. Nakata tamaa. Saa 1, saa hizi saa 9, nakata tamaa ndugu yangu ya biashara.
Karibu.
Asante.
Taniwekea hapa.
Ah, mwaka huu sitoboi.
Asante.
Mama Lecho, habari ya?
Safi za kwako.
Bwana, naomba unisaidie namba jamaa unakuletea mizigo.
Mimi natumia application ya Sarafu.
Sarafu?
Ndiyo.
Sarafu ndo nini?
Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application. Na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.
Timu hiyo pia ilipata nafasi ya kutembelea sehemu kadhaa ikiwemo kantini pamoja na mradi wa kituo cha ice cream kinachojengwa Chamazi Complex. Hapo wanapatiwa maelezo namna mradi huo utakavyokuwa kivutio kwa watu wa rika zote, kwani watapata sehemu ya kupumzika na kufanya michezo mbalimbali kwa watoto itakayokuwepo uwanjani hapo. Baadaye wanapata nafasi ya kuonja bidhaa nzuri ya ice roll ya tikiti yenye ladha halisi ya tikiti inayotengenezwa na moja ya makampuni ya SSB.
Ice Watermelon, bidhaa bora ya Bakhresa. Sasa hizi
Tikiti halisi tamu, yani napata ladha halisi ya tikiti, yani hata sijui nisemeje.
Kula Ice Roll ya tikiti yenye ladha ya tikiti asilia ni tamu kama tikiti lenyewe.
Watermelon ice roll ni ice cream nzuri sana, unapata ladha halisi kabisa ya tunda la tikiti.
Mpango huu ni mwanzo tu na utakuwa endelevu kwa makampuni yote wadhamini wa Azam FC.
Sisi tumeanzia kwa wadhamini wetu ambao sasa tumeanza na mdhamini wa Sarafu, pia tutakuja mdhamini wa Uhai Drinking Water, nao pia timu ya mauzo itakuja kutembelea hapa na kujifunza vitu mbalimbali. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mahusiano mazuri na wadhamini wetu. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii, tupende kuwashukuru wadhamini wetu ambaye ni Sarafu, Uhai Drinking Water, Azam Pesa na Azam TV. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kiukaribu na programu hii ni endelevu, umeona. Kwa hiyo tupende kuwakaribisha fans wengine na makampuni mengine yaje kutembelea katika compound yetu ya Azam Football Club.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi mengineyo kuhusu timu hii bora ya Azam FC. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.